Yesu alikuwa na wanafunzi wake, anawaambia jamani, nataka twende tukamwamshe Lazaro amelala. Sasa Bwana si kama amelala si ataamka? Akajua nimezungumza lugha ya mbinguni hawajanielewa. Amekufa. Hey, ndo wakashituka. Lakini mbinguni mtu alikifa, sisi tunasema amekufa, wao wanasema amelala. Ila mbinguni kufa kwao ni tofauti na sisi. Mbinguni wao unaweza ukawa uko hai lakini wanakuona umekufa. Kufa ni kitendo cha kujitenga na Bwana. Tunaenda sawa? Ndio maana unaweza kuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa nini mtu akifa mbinguni anasema amelala? Mtu aliyelala kuna wakati ataamka. Ndio maana Paulo anasema, ndugu, sipendi msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama watu wengine wasio na matumaini. Daniel anazungumza tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Wengine wapate uzima milele, wengine aibu na kudharauliwa. Hasemi waliokufa, waliolala. Haleluya. Maandiko yanasema baada ya Daudi kulitumikia shauri la Bwana akafanya nini? Akalala pamoja na wazazi wake. Na hapa anachotaka upate nini? Baada ya Stefano kusema Bwana Yesu pokea roho yangu, maandiko yanasema akalala. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unasema mwambeni unamaanisha nini? Mathayo 8:11 na 12. Mathayo 8:11 na 12 anasema hivi. 8:11 na 12. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Huyu ni Yesu anasema hivi, watu wa mataifa watatoka kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, watakaonipokea wakifa wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini wana wa ufalme wa Wayahudi ambao wokovu ulipelekwa kwao kwa sababu ya kumkataa Yesu watatupwa kwenye giza la nje. Kumbuka nilichokuambia, kuzimu kuna majina mengi. Kunaitwa kuzimu, kunaitwa shimo refu lisilo na mwisho, kunaitwa vifungo vya giza, kunaitwa giza la nje. Kwa hiyo hapa Yesu anatuambia wazi kabisa, watakaompokea kutoka maeneo tofauti tofauti wakifa wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Wanasema mbele, kwa nini unatupeleka katika mazingira hayo? Nasema hivi, roho ya Stefano ilipokelewa mbinguni, mahali pengine anaita mahala pema peponi. Sasa huko mbinguni inapumzikaje? Huko mbinguni inapumzikaje? Tuliona wakati wanazungumza tajiri na Ibrahim. Ibrahim alimwambia tajiri, wewe ulipokuwa duniani ulipata mambo mema, Lazaro yeye alipata mabaya. Sasa yeye yuko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Kumbe mbinguni ni mahala pa faraja. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana uweze kufahamu mbinguni ni mahala pa faraja. Unasema kwa nini? Ufunuo wa Yohana sura 14. Ufunuo wa Yohana sura 14 mstari wa 13 anasema 14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wanaokufa katika Kristo tangu sasa wapate kupumzika. Umeona Kiswahili kilivyo kigumu? Wanakufa alafu wapate kupumzika. Heri yako wewe unayekufa katika Kristo. Heri yako unayekufa kama umempokea Yesu, upate kupumzika. Mbinguni ni mahala pa mapumziko ya furaha, ni mwanzo wa furaha ya milele. Labda niseme hivi, ikitokea leo Yesu akasema ngoja nikuchukue nikupeleke mara moja mbinguni, nikuonyeshe mandhari ya kule, alafu nitakurudisha. Ukifika kule baada ya kucheki dakika moja, utasema Yesu, naomba nikukute hapa mara moja, niangalie angalie huko, nitakuja. Utatamani ujifiche katikati ya watakatifu walioko mbinguni ili Yesu asije akakuona kukurudisha tena duniani. Mimi nakwambia ukweli. Hautakumbuka mke wala watoto, yani chochote unachokiona ni kizuri, hutakumbuka. Kwa sababu kama mtu ana raha hapa duniani, ana magari, ana majumba, haumwi, hata ukizidisha mara 1000, raha alionayo haifikii raha ya mbinguni. Ndio maana shetani anajua hataki yoyote akanyage mahali pale, maana amewahi kuishi pale.
Nakwambia ukweli, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Ndio maana mlokole, kifo sio tishio. Tishio ni kufa kwenye dhambi. Unasema mwambie, una uhakika gani? Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye maneno, kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza anasema hivi. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 24 anasema 21 mpaka 24. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katika mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Angalia anachosema. Kwangu mimi Paulo, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Paulo anasema hivi, natamani sana kufa ili nikapumzike pamoja na Kristo, lakini kuishi katika mwili kwa hitajiwa nipate kuwaimarisha. Kwa Kiswahili chepesi, kuishi katika mwili ni kwa sababu ya utumishi. Isingekuwa ni utumishi, anatamani sana afe ili akapumzike na Bwana. Kwa nini? Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika. Bwana asifiwe. Hakitakiwi kikutishe chochote kifo, ila ogopa kufa katika dhambi. Lakini kama utakufa leo, ikitokea Yesu akaamua kusema mwanangu nakuja kukuchukua, hakuna haja ya kuteseka, kwa sababu mahali unakokwenda, laiti ungefunguliwa macho ungetamani ufike hata kesho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tuende sasa kwenye siku ya hukumu. Kwenye siku ya hukumu. Niona tu nikuonyesha mara moja, mtu akifa katika Kristo roho yake inapumzika wapi? Nikasema roho yake inapumzika kwa muda. Hii ni sentensi ya muhimu sana. Mahali panapoitwa mbinguni, wengine wanaita mahala pema peponi, wengine wanaita paradise au paradiso. Sasa jana tumeanza kuangalia siku ya hukumu. Bwana asifiwe. Nikakwambia maandiko yanazungumza wazi kabisa. Huko mbele unakokwenda kila mwanadamu atakuja kusimama, kuna siku atakuja kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kueleza alivyoishi duniani. Kila mwanadamu. Na hiyo siku inaitwa siku ya hukumu. Na Yesu anasema mwana wa Adamu atashuka pamoja na utukufu na malaika zake. Ataketi kwenye kiti chake cha utukufu. Atabagua mataifa yote, atasimama mbele yake. Atabagua kama vile mchungaji anavyobagua mbuzi na kondoo. Mbuzi watawekwa mkono wake wa kushoto na kondoo watawekwa mkono wake wa kulia. Atawaambia wale walioko mkono wa kulia, njooni mliobarikiwa, murithi ufalme ambao mliwekewa na Baba tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu atawaambia walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende kwenye moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Bwana asifiwe. Nikakwambia hiyo siku iko mbele yetu. Na jana tukaanza kuangalia mambo ambayo hayana budi kutokea siku ya hukumu. Sitaki sana nirudi hapo kwa sababu nina kibarua cha kusogea mbele nisije nikakaa muda mrefu hapo. Tukaanza kuangalia baadhi ya matukio ambayo yatatokea siku ya hukumu. Tukio mojawapo kubwa, nikakwambia dunia hii itaharibiwa kabisa na mahali pake hapataonekana tena. Naomba tuanzie hapo. Naomba tuanzie hapo. Bwana asifiwe. Siku ya hukumu, mbingu na nchi vitaondolewa na mahali pao hapataonekana tena. Kitabu cha Petro wa tatu. Kitabu cha Petro wa tatu. Sura Petro wa pili, sorry, sio Petro wa tatu. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7, wa 10 na wa 13. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 7, wa 10 na wa 13. Maneno ya Mungu anasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, Kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Ngoja nianze kwanza kula pause. Anasema mbingu za sasa na nchi vimewekwa akiba kwa nini? Kwa moto. Anaposema vimewekwa akiba kwa moto, kwa Kiswahili chepesi zimewekewa alama ya X nyekundu. Zinasubiri siku ya kuangamia kwa wanadamu. Kwa Kiswahili chepesi, siku ya hukumu. Alafu mstari wa 10 anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zomo ndani yake zitateketea. Angalia mstari wa 13. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Petro anajaribu kutuambia dunia hii, kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi ambayo ndio inatengeneza dunia. Anaposema mbingu hana maana mbinguni, ana maana ili anga linalotupa hewa. Na anaposema nchi anamaanisha ardhi Mungu aliviumba. Mungu hakupanga siku moja kwamba vitakuja kuangamia. Lakini baada ya dhambi vimewekewa alama ya X, vikisubiri siku ya nini? Ya hukumu. Ambapo anasema hiyo siku vyote vitafumuliwa na kuunguzwa kabisa na kazi zote ndani yake vitateketea, hakitasalia kitu. Ndio maana tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Kwa Kiswahili chepesi tunatazamia dunia mpya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Naomba nisikilize vizuri sana. Kuna pointi kuu mbili tunapata hapa. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Yasingekuwepo ningewaambia, ila sasa naenda kuandalia makao. Hebu sema naenda kuandalia. Kuna mambo makuu mawili hapa. Cha kwanza, anaposema naenda kuandalia makao. Kwa nini naenda kutuandalia makao? Kwa sababu dunia hii itaharibiwa kabisa na mahali pake hapataonekana tena. Kwa lazima, kwa sababu nimesema binadamu baada ya kuumbwa hafi tena, atadumu milele. Ndio maana lazima yaandaliwe makao mengine. Tunaenda sawa? Anasema naenda kuandalia makao. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia itaharibiwa kabisa na mahali pake hapataonekana tena. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anaposema naenda kuandalia makao, baada ya kuandaa nitakuja tena kuwachukua. Hii inamaanisha Yesu alipokuwa duniani, hayo makao yalikuwa hajaandaliwa bado. Hiki Kiswahili kinaeleweka? Angesema nimewaandalia makao, tungeelewa. Anaposema ninaenda, nitakapomaliza kuandaa ndo nitakuja kuwachukua. Maana yake nini? Wakati yupo duniani hayo makao yalikuwa bado hajaandaliwa. Tunaenda sawa? Sadaka vizuri. Bwana asifiwe. Hayo makao ni makao gani? Ndiyo haya Petro anasema tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa sikilize vizuri sana. Yesu anaposema naenda kuandalia makao, hana maana mbinguni. Hana maana naenda kuandalia mbinguni. Unasema kwa nini? Kwa sababu kwa wasomaji wa Biblia wanajua mbinguni kulikuweko kabla dunia haijakuwako. Uongo kweli? Yaani kati ya dunia na mbinguni wapi kulitangulia kuumbwa? Kulitangulia mbinguni, si ndio? Okay, kama mbinguni kulitangulia kuumbwa kabla dunia haijaumbwa, hii inamaanisha makao anayosema sio kwenda mbinguni. Kwa sababu kama mbinguni kuko asingesema naenda kuandalia makao. Atasema tu jamani, mkitoka hapa mtakuja mbinguni. Kumbe huko anakoenda kutuandalia, hicho anachoenda kutuandalia ni tofauti na mbinguni. Okay. Sasa tuone hayo makao. Yohana aliona kitu gani? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Labda nianze kwanza Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 11 anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Angalia Yohana, kumbuka nikwambia alikuwa anaonyeshwa vitu ambavyo havina budi kutokea mbele yetu. Aliona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Alivyoketi tu, mbingu na nchi vilikimbia uso wake, na mahali pake hapakuonekana tena.
Kama vile Petro anavyosema dunia hii itaharibiwa kabisa na mahali pake hapataonekana tena. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Sasa angalia Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Angalia anachosema Yohana. Kumbuka zile zilikimbia, ziliondoka na mahali pake hapakuonekana tena. Sasa hapa anaona mbingu mpya na nchi mpya kabisa, maana zile za kwanza zimekwisha kupita, wala bahari haipo. Maana yake nini? Mungu atafuta kabisa uumbaji wake wa kwanza wote, hata bahari haitasalia hata moja. Ndio maana jana nilikwambia ole wako unayesema kwamba badala ya kumtafuta Yesu unasema unazunguka kwenye nyumba nzuri kwamba baada ya hukumu hii itakuwa ya kwangu. Subutu, atafuta kabisa, wala mahali pake hapataonekana. Haitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Hapa anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana zile za kwanza zimekwisha kupita. Angalia hizo mbingu mpya na nchi mpya alizoziona. Mstari wa pili anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Angalia hizo mbingu mpya na nchi mpya. Anasema nikaona Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi. Hebu sema ukishuka. Kwa Kiswahili chepesi, tafsiri zingine sema ukitengana na mbinguni. Kumbuka dunia hii itaharibiwa kabisa na mahali pake hapataonekana tena. Kwa hiyo baada ya kuondoka, hii Yerusalemu mpya inakuja kubadili hii dunia. Ndio maana nasema ng'ambo ya mto na uona mji. Bwana asifiwe. Yerusalemu mpya ukishuka, maana yake ukitengana na mbinguni kuja kubadili hii dunia. Umepambwa kama vile bibi harusi aliyekwisha kuwekwa tayari kwa mmewe. Unisikilize vizuri. Hivi ninavyoongea na wewe, hakuna mwanadamu aliyeingia Yerusalemu mpya. Mtu akifa roho yake inapumzika kwa muda mahali panapoitwa mbinguni, ikisubiri siku ya unyakuo na hukumu, ambapo baada ya hapo tutakuja kuingia kwenye jiji la Yerusalemu mpya. Kwa sasa hivi umepangwa kama bibi harusi, umetengenezwa ukisubiri watakatifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitakueleza vizuri. Angalia hiyo Ufunuo 21 mstari wa 10 na wa 11. Ufunuo 21 mstari wa 10 na wa 11. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito cha yaspi nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri.